Karibuni katika kipindi hiki kifupi kinachogusia sintofahamu iliyojitokeza baada ya tamko la Mama Samia Suluhu, Rais Mama Samia, kueleza kwamba kuzitaka mamlaka husika zivifungulie vyombo vya habari vilivyofungiwa. Katika hotuba yake aliyotoa Jumanne wakati na baada ya kuapisha viongozi mbalimbali, maelezo yake yalikuwa yako wazi kwamba anataka vyombo vya habari ikiwa ni pamoja na online TVs vifunguliwe na vielekezwe kuzingatia sheria na kanuni za nchi. Na taarifa hiyo ilipokelewa kwa shangwe kubwa pamoja na mambo mengine aliyoyaongelea katika hotuba hiyo muhimu. Na licha ya Tanzania tu, hata huku nje, hususan katika vyombo vya habari vya kimataifa, swala hilo la uhuru wa habari kwamba Mama Samia ametoa maelekezo vyombo vya habari vilivyofungiwa vifunguliwe lilipokelewa kwa mtizamo chanya. Watu wengi waliona kwamba hiyo ni dalili nzuri, hatua nzuri katika mwelekeo sahihi. Lakini kwa bahati mbaya furaha hiyo haikudumu muda mrefu sana. Jumanne ile jioni, Dkt. Abbas yule ambaye ni katibu mkuu wa idara ya katibu mkuu wa Wizara ya Habari akatoa ufafanuzi kwamba maelezo ni kwamba vitakavyofunguliwa ni hizo online TVs peke yake, sio magazeti. Na tamko hilo liliwatia hasira watu wengi, likiwa pamoja na mie Jasusi wako na mtumishi wako, kwa sababu kwanza kauli ya Mama Samia ilikuwa iko wazi, ilikuwa haina utata na haikuhitaji ufafanuzi wala haikuhitaji maelezo. Kilichohitajika ni utekelezaji. Sasa kitendo cha Dkt. Abbas kuja na hizi porojo zake, watu wakatafsiri kwamba hii ni dharau. Huyu anafanya dharau dhidi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pengine anafanya dharau kwa sababu huyu rais ni mwanamke na kwa sababu ameingia madarakani juzi. Kwa hiyo watu wakawa wanamshauri Mama Samia kwamba amtimue kazi huyu mtu kutokana na dharau aliyofanya, akiachwa huyu hii tabia itaendelea na itaathiri urais wake. Kwa hiyo jana matarajio yalikuwa ni kwamba Mama Samia angechukua hatua dhidi ya huyu Dkt. Abbas. Lakini matarajio hayo yakafifia baada ya huyu Msigwa, Gerson Msigwa, huyu alikuwa press secretary wa Magufuli na sasa ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na pia msemaji mkuu wa serikali. Akatoa maelezo kwa njia ya Twitter, yani kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter, akisema kwamba ngoja nisome hii tweet. Akasema kwamba maelezo yaliyotolewa na ya ufafanuzi, msemaji mkuu wa serikali, ufafanuzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameelekeza televisheni za mtandaoni online TVs ndio tu ndio zifunguliwe na sio vyombo vya habari vingine yakiwemo magazeti yaliyofungiwa kwa mujibu wa sheria. Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali. Kwa kweli, yani taarifa hii iliwavunja moyo watu wengi kwa sababu ni kinyume kabisa na alichokiongea Mama Samia. Hata hivyo, kukawa na matumaini kidogo kwamba labda huyu Gerson Msigwa kwa kuwa yuko chini ya Dr. Abbas, labda ni maelezo ambayo amepewa na Dr. Abbas kwamba atoe ufafanuzi na hawezi kumkatalia, ni bosi wake, kwamba pengine Dr. Abbas amemwelekeza Gerson Msigwa aseme hilo alilosema. Kwa hiyo na matumaini kidogo kwamba hapana, labda kutakuwa na mabadiliko yote. Lakini msurari wa mwisho kwenye jeneza la matumaini yetu, matumaini ya wengi ulipigwa, yani yale matumaini yaliuawa baada ya waziri wa habari naye akalieleza hili swala, akalifafanua kwamba ni kweli kwamba haya maamuzi ya kufungia TVs yanamaanisha magazeti yako excluded. Huyu waziri Innocent Bashungwa akafafanua yale yale, yani sio kufafanua, akapigilia mstari zaidi, akapiga mstari zaidi yale yaliongewa na Dr. Hassan, Dr. Abbas na yaliongelewa na Gerson Msigwa kwamba uamuzi huo hauyahusu magazeti. Kutakuwa tuna mchakato wa jinsi gani magazeti yaliyoathiriwa na hatua hiyo yafanye majadiliano na serikali, na upuuzi mwingine ambao kwa kweli unakera tu. Sasa kwa mbali inaonekana kwamba kweli hawa watu sio kama wanaongea tu from nowhere, kwamba hiki wanachoongea ndio msimamo wa Mama Samia.
Lakini kisichoeleweka ni kwamba kwa nini kauli aliyotoa Mama Samia juzi Jumanne ilikuwa inaashiria kwamba vyombo vyote vifunguliwe, halafu baadaye watokezee watu wengine kuja kutoa ufafanuzi wa kile alichokieleza ambacho kinaharibu kabisa. Yaani ile pilau imepikwa vizuri, halafu mtu anakuja anaweka sumu kwenye ile pilau. Yaani mambo yalikuwa yanakwenda vizuri, watu wamepokea vizuri, alafu ghafla inakuja tumekuja kuletewa tena kitu tofauti. Sasa haya yaliyotokea si ya muhimu sana kulinganisha na nini ambacho kinaweza kufanyika. Mimi ushauri wangu kwa Mama Samia kama kiongozi anayetusikiliza, mimi si mtu wa kumshauri yeye, pengine ni kumkosea heshima. Yeye ni mtu mkubwa, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi wengine ni watu ambao hatutakiwi hata kusikika tukiongea vitu kama hivi. Lakini kama Mtanzania na mtu ambaye ninatamani kwa dhati kabisa kuona anafanikiwa katika utawala wake, naomba aelewe jambo moja la msingi. Hizo hoja zinazojengwa dhidi ya magazeti zinalenga kuficha maovu yaliyojiri katika utawala uliopita. Online TVs hazina ujasiri wa kuripoti chochote ambacho kitapelekea zikafungiwa kama zilivyofungiwa huko mwanzo. Magazeti yana ujasiri zaidi. Tunafahamu magazeti kama Mwanahalisi, licha ya kupigwa faini, licha ya kutishwa, lakini walikuwa na uthubutu wa kuweza kuandika habari za kiuchunguzi. Online TVs hazina waandishi wa habari ya uchunguzi zaidi ya uchunguzi unaofanyika ni wa ubuyu, nani kalala na nani, nani kamchiti nani. Ndio kikubwa ambacho utakikuta katika hizo online TVs. Mfano hai ni juzi, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuripoti kuhusu kifo cha Rais Magufuli tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka huu 2021. Online TV gani ambayo wewe uliitembelea au mtu yote kaitembelea iliyogusia tu kuhusu swala hilo? Hakuna. Walisubiri mpaka serikali ilipotoa tamko tarehe 17 ya mwezi wa 3 2021 ndio wakanukuu kile kilichoongewa na serikali na kwa sababu interest yao sio hizi habari, sio hard news. Online TVs nyingi, almost 99% ni masuala ya ubuyu na hazijaathiriwa na kufungiwa kwa sababu wao wana focus zaidi kwenye ubuyu, haya mambo ya fulani kalala na nani, fulani kafumaniwa na nani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuzifungulia japo inaweza kuwa ni hatua nzuri, lakini haimnufaishi Mtanzania anayetaka kufahamu, mwenye haki, mwenye kiu ya kufahamu habari za muhimu zinazoweza kuandikwa, zile Waingereza wanaita hard news. Hard news zinapatikana katika haya magazeti. Kwa hiyo hayo yalikwisha tokea, yametokea. Kama Mama Samia ameshauriwa na hawa watu, ukweli ni kwamba hawa watu wanafanya hivyo ili uchunguzi dhidi yao wa maovu waliofanya usiwekwe hadharani. Na usipowekwa hadharani, hivi vitu pia vitakuja kumwathiri Mama Samia mwenyewe, kwa sababu serikali yake inaweza kuja kuwa associated na vitu ambavyo vilifanyika nyuma katika utawala uliopita, lakini kwa sababu havikuwekwa hadharani, vitakavyobainika vinaweza kuonekana vimetokea sasa katika utawala wake huu. Kwa hiyo ni muhimu vyombo vya habari vitamsaidia katika utawala wake, kwa sababu anahitaji taarifa. Wengi wa watu wanaomzunguka, wengi wa watu ambao katika serikali yake ni watu ambao wanajihusisha na vitendo vya kifisadi, walijihusisha na ufisadi huko nyuma. Lakini hilo moja kubwa zaidi ni kwamba wengi wanamtakia mabaya, hawataki afanikiwe, kwa sababu akifanikiwa, kufanikiwa kwake ni pamoja na kuchukua hatua dhidi ya wala rushwa, kuchukua hatua dhidi ya mafisadi ambao ndio hao wamemzunguka katika serikali yake. Naye anafahamu kuhusu hilo, anawajua watu ambao wanampinga, anajua watu ambao wako pale kwa sababu tu inabidi wapo katika nafasi hizo. Lakini kitu ambacho kinaweza kumsaidia sana katika utawala wake ni wananchi. Kiongozi anayependwa na wananchi, kiongozi ni mtu ambaye ni mtumishi wa umma, kiongozi ambaye ni sauti ya umma, ana nafasi kubwa ya kufanya vizuri katika utawala wake. Kilichomuondoa Magufuli pamoja na vitu vingine ni kwa sababu utawala wake ulielekeza katika kuwakandamiza watu wanaotakiwa kuongoza. Kwa hiyo naomba Mama Samia asirudie kosa lililofanywa na mtawala wake. Huu sio mwanzo mzuri. Mimi ningependa sana kuona rais wangu anafanikiwa. Watanzania wengi wangependa kuona Mama Samia anafanikiwa. Hili la magazeti linamtia doa. Sasa ana fursa ya kuwaonyesha Watanzania kwamba ni kiongozi anayesikia, na ana fursa ya kuonyesha Watanzania kwamba ni kiongozi ambaye yuko flexible, sio mwenye ego. Kwa sababu baadhi ya mambo, kwa mfano janga la corona, Magufuli alikuwa anajua kabisa kuna kuelekea sio kuzuri, lakini kwa sababu ego yake ilikuwa kubwa, alikuwa anaona kwamba hawezi kubadili msimamo, na alishasema mimi rais sipangiwi. Lakini tunaamini mama yetu ni msikivu, anasikiliza, anaona, wasaidizi wake wanamuelezea, wengine watakuwa wanamuelezea mazuri, wengine watakuwa wanamuelezea mabaya, lakini katika hili hao waliopenyeza, mimi naamini kwa dhati kabisa kwamba msimamo wake ulikuwa ni vyombo vya habari vyote vifunguliwe, lakini kuna watu wamepenyeza kwa maslahi yao kumshawishi kwamba magazeti yasifunguliwe. Mama Samia, tunakuomba ufanye kilichokuwa sahihi, fungulia vyombo vya habari vyote. Mimi naomba niishie hapa.
Tukutane katika makala nyingine. Asanteni.